Na wadudu. Sasa wacha nikulete hapa Nairobi, nikupeleke Bomas ambapo tutaangalia mfumuko wa masuala ya siasa na uchaguzi. Mwenzangu Murimi Mwangi kwa moja kwa moja kule atupashe. Murimi, najua unanipata vizuri sana. Tumeona pale Raphael Tuju akiingia pamoja na James Orengo. Je, mkutano ushaanza ama kuna wajumbe wengine wanatarajiwa ndo mkutano uanze, na kama wapo ni akina nani?
Namshukran sana mwenzangu Lofty Matambo. Mkutano ushaanza. Ishara unapotizama nyuma kwangu unaona kwamba milango ishafungwa na hivyo ni mkutano wa wale viongozi ambao wako pale ndani, kukiwa na uwakilishi kutoka kwa chama cha Jubilee na pia kutoka kwa muungano wa NASA. Kikosi cha Jubilee kikiongozwa na Raphael Tuju pamoja pia na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen ambaye ameingia dakika chache zilizopita. Lakini kwa upande wa NASA pia kuna seneta wa kaunti ya Siaya James Orengo na pia afisa mkuu mtendaji katika muungano wa NASA kwa jina Norman Magaya pia yuko pale, na ni miongoni tu ya masuala ambayo wanatarajiwa kuyazungumzia ni mabadiliko ambayo yanafaa kuafikishwa kabla ya uchaguzi wa marudio ya urais kufanyika tarehe 26 Oktoba mwaka huu. Na mojawapo ya masuala hayo ni kuhusu kampuni ya Al Ghurair ambayo ilikuwa imepata zabuni ya kuchapisha karatasi za kura za uchaguzi ambao ulibatilishwa na mahakama ya juu zaidi, na pia kuhusiana na kuhusika kwa kampuni ya Safran Morpho. Utakumbuka kuwa vile vifaa vya KIEMS ambavyo vilitumika kupeperusha matokeo ya kura kutoka kwa vituo vya kupigia kura, vituo vya kujumlisha kura katika maeneo bunge na pia katika kituo kikuu cha kujumlisha kura hapa katika eneo hili la Bomas, pia alikuwa akitumia mitandao hiyo ambayo kwa sasa NASA wanasema kwamba hawataki itumike tena, manake kutokana na ile kesi ambayo ilikuwa kule katika mahakama ya juu zaidi, walisema kampuni hiyo huenda ilihusika katika kutofanya walivyotakiwa kufanya, kutuma yale matokeo na pia yakaweza kubadilishwa kama walivyokuwa wakisema kwenye ile kesi ambayo ilikuwa kwenye mahakama hayo. Na hivyo ni mkutano ambao ni wa umuhimu sana na ambao utatoa mkondo wa mwelekeo kuhusiana na matayarisho ya uchaguzi unaokuja. Lofty.
Murimi, awali nimemwona Raphael Tuju, afisa mkuu mtendaji wa Jubilee, akizungumza na wanahabari. Kwa kifupi hatukumpata vizuri, pengine aligusia masuala yapi ambayo wanatarajia kuyapeleka pale mbele ya meza ya Jubilee, ya NASA na IEBC?
Na Tuju alisema kuwa wao wapo tayari kufanya uchaguzi huu wa marudio na wamekuja kusikiza ni kipi ambacho IEBC inataka kuambia. Kumbuka ni mkutano ambao waliowaalika wengine kwenye huu mkutano ni tume ya IEBC, na hivyo yeye amesema kwamba wako tayari kusikia ni kipi ambacho IEBC wanataka kusema. Lakini kwa upande wa NASA, kumbuka kumekuwa na mapendekezo ambayo wameyatoa kuhusiana na mabadiliko yanayofaa kufanyika kabla ya uchaguzi huo wa marudio, na mojawapo ya masuala hayo ni kama niliyoweza kuzungumzia uchapishaji wa karatasi za kura, masuala kuhusiana na hiyo kampuni ya Safran Morpho. Lakini kwa upande wa Jubilee wamesema kwamba wao wako tayari kufanya uchaguzi na hivyo wamekuja kusikia ni kipi ambacho IEBC ingetaka kuwaambia leo. Ila NASA pia wamesema kwamba wako na masuala yao ambayo wanataka yatimizwe kabla ya uchaguzi huu kuweza kufanyika. Lofty.
Na kabla nikuachilie Murimi, twafahamu kwamba mkao huu ni mkao fiche ama mkutano ambao utafanyika katika malango yaliyofungwa. Je, ushaanza kwa sasa ama unatarajiwa kuanza dakika ngapi kutoka sasa?
Na mkutano ushaanza, manake pia mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati na makamishna wengine wa IEBC tayari wako kule ndani. Pia wawakilishi wa mirengo hii miwili pia washaingia na mkutano ushaanza dakika chache zilizopita, na hivyo tunatarajia kuwa iwapo kutakuwa na makubaliano kati ya wote walio kule ndani, kutakuwa na ujumbe wa pamoja baadaye, lakini kutegemea matokeo yatakavyokuwa kutokana na mazungumzo hayo, tutaweza kujua Jubilee wanasema nini, NASA wanasema nini, na IEBC watakuwa na yeye pia kusema baada ya mkutano huo. Lofty.
Na Murimi, mwisho kabisa tulipata fununu kwamba watakaoruhusiwa kufika pale kutoka IEBC ni makamishna pekee, mbali na maafisa wa afisi tendaji ya Chiloba. Ni ukweli ama pia watakuja hawa wa bwana Chiloba?
Naam, ni kweli Lofty, manake huu ni mkutano wa tume ya IEBC, wale makamishna na mwenyekiti na wawakilishi kutoka kwa mirengo hii miwili, kutoka kwa Jubilee na kutoka kwa NASA. Kulikuwa na uwezekano wa rais mwenyewe kufika na kinara wa upinzani kufika, lakini wakaamua kuwatuma wawakilishi kuweza kuyawasilisha masuala ambayo walikuwa wanafaa kuyazungumzia na IEBC. Utakumbuka kwamba kuna wakati kinara wa upinzani mwenyewe aliweza kufika kule katika makao ya IEBC, naibu rais pia akaweza kufika wakati mwingine kule, lakini siku ya leo kama tulivyoweza kuona ni wawakilishi tu ambao wameweza kufika hapa. Wasaidizi wanao wasaidia makamishna hao katika shughuli za kawaida kama vile kupitisha hizo stakabadhi na usaidizi mwingine hawako ndani kwenye mkutano huo, manake huu ni mkutano wa IEBC na wawakilishi wa mirengo hii miwili, na hivyo afisi ama afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba miongoni mwa wengine hawako kwenye mkutano huu, manake hiki ni kikao cha makamishna na wawakilishi kutoka kwa mirengo hii miwili. Lofty.
Naam, asante sana mwenzangu Murimi Mwangi kwa kutufaa na taarifa hiyo. Endelea kuwa hapo hapo, utakuwa unatupasha zaidi punde mkao huu utakapotamatika, ili tujue ni yapi yamejadiliwa, ni yapi yameafikiwa. Mtazamaji.